Ni katika boma hili eneo la Kitsoeni, kaunti ndogo ya Chonyi, kaunti ya Kilifi, tunakutana na familia hii. Licha ya nyumba hii yenye paa la makuti kuonekana kuchanika, kuna mwangaza gizani. Ndani ni familia ya mwenda zake Mwatsuma Nyale ambaye alifariki akiwa na umri wa miaka 85. Familia hii sasa inamwomba Rais William Ruto kuhudhuria mazishi ya baba yao.
Rais Ruto alipokuwa ni naibu wa rais, alifika kijiji cha Kitsoeni kwa kufungua umeme, na aliingia kwa mzee Mwatsuma akawasha moto, na alipowasha moto hapa akasema, mzee Mwatsuma leo yeye akiwasha moto na mimi kwangu nawasha moto. Na ilikuwa ni mkutano mkubwa sana. Mzee huyu akafurahi sana kwa sababu amekuja nyumbani wakawa pamoja. Akashika jimbi akampatia makamu wa rais Ruto. Akafurahi sana. Kwa hivyo ni kama hata mzee huyu anajulikana na Rais William Samoei Ruto.
Na mzee Mwatsuma alijulikana kwa kijiji hichi kama Babake Ruto. Maana watu walikuwa wakikaa nje wanasema Babake Ruto, Babake Ruto. Maana rais aliweza kumwekea stima kwa nyumba yake, na mzee yule vile vile akamtuza zawadi rais wetu William Samoei Ruto ya jogoo.
Mwatsuma ni babangu, tumekulia tu na yeye sababu mama alituacha kitambo.
Alikuwa na watoto 11 ambaye mimi ndo kitinda mimba wao.
Wanadai kuwa Rais William Ruto akiwa naibu rais alizuru eneo hilo na kutua nyumbani kwa mzee huyo 2019 wakati akizindua mradi wa umeme mashinani.
Saa hii mimi nimemaliza shule na nimekaa nyumbani for 1 year. Na saa hii ningeomba msaada wa kuwa niende shule nimalize masomo yangu. Na kuomba rais kwa heshima zote unisaidie na niweze kuhitimisha masomo yangu kwa wakati huu mgumu.
Stella Mbota Mwatsuma ambaye ni kitinda mimba wa mwenda zake, hata hivyo anakumbana na tatizo kubwa maishani, tamanio lake likiwa kukata kiu cha elimu.
Walikuwa wanamtambua kama babake Ruto kwa heshima aliyokuwa nayo alipewa na mzee Ruto wakati huo.
Kwa hivyo tunataka tu salamu zimfikie mzee Ruto hapo alipo, ili ajue rafiki yake Mwatsuma Nyale Ngotolo amefariki katika kijiji cha Kitsoeni. Kwa hivyo hiyo ndio ambayo tunaomboleza. Mazishi yatakuwa tarehe 29 Jumamosi.
Sote tunasikitika kumpoteza mzee, maana mzee ndo alikuwa nguzo yetu. Hatuna mengi ya zaidi, tunaomba tu msaada tumzike baba yetu.
Sasa familia, marafiki, ilikuwa tunaomba mazishi ya mzee huyu ni Jumamosi inayokuja tarehe 29. Kwa hivyo tunaomba tu rais popote pale alipo ajue kuwa babake wa Kitsoeni amekufa. Kwa hivyo mazishi ni Jumamosi, na familia ilikuwa inaangalia kama mtoto wa mzee hapa mkono wake uweze kufika hapa ili mzee akaweze kustiriwa kwa hali ya heshima.
Familia hii inadai kuwa itakuwa heshima kubwa iwapo Rais William Ruto atahudhuria mazishi hayo kutokana na hadhi aliyompa mwenda zake katika kijiji hicho.